Mashabiki wa Simba hawajafurahishwa kabisa na kile ambacho kimetokea siku ya jana katika mkoa wa Mbeya pale ambapo walipokuwa wakicheza dhidi ya klabu ya Mbeya City, na hiyo ilitoa matokeo ya bao 1-1 ambapo klabu ya Simba walianza kwa kutangulia bao ambalo lilifungwa na Mzamiru Yassin kabla ya Tariq Saif kusawazisha bao hilo katika kipindi cha pili. Msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye amesema poleni wana Simba wenzangu, akiwa anawapa pole. Lakini kile ambacho kimenifanya pia niende kusoma hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ni comment ya kwake Edo Kumwembe. Amerejea tena na kumtania tena Ahmed Ally akisema, na TANESCO walikusikiliza vizuri kabisa, umesababisha mpaka wa Mbeya wetu watazame mpira vizuri na kushuhudia hii sare. Kwa nini amesema hivyo? Hiyo ni mara baada tu ya Ahmed Ally kuwa kabla ya mechi aliandika akisema, leo Simba tunacheza. Simba ndio timu pekee Tanzania inayotoa burudani ya kweli ya mpira. Watu waliopo gerezani, hospitali na wale waliokata tamaa na maisha hupata faraja na furaha pale Simba inapocheza. Tunaomba TANESCO wetu msikate umeme wala kwa dakika 90, watu wamwagilie moyo na Simba yao. Ni hasara kubwa kwa binadamu anaipata asipoona Simba ikicheza. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Ahmed Ally katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa matokeo hayo sasa klabu ya Yanga wanasalia kuwa kileleni wakiwa na pointi 29, Azam FC wakiwa na pointi 29 nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu wakiwa na pointi 28, Singida Big Stars nafasi ya 4 wakiwa na pointi 21, Mtibwa Sugar nafasi ya 5 wakiwa na pointi 21. Mkiani kabisa kule yupo Ihefu FC akiwa na pointi 8, Dodoma Jiji nafasi ya 15 ni nafasi ya pili kutoka mwisho akiwa na pointi 9. Msimamo upo na timu nyingi tu, kila moja na nafasi yake. Sasa hicho ndicho ambacho kimeendelea katika siku ya jana.